Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu naye nisikiliza wakati huu. Ninachotaka nizungumze ni kwamba hawa watu wanaoitwa upinzani, laiti kama wangekuwa wanajielewa nini wanafanya, mimi nahisi wangeweza hata kuachana na huo upinzani, kwa sababu unaona kitu kinachoendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii, hatua walionayo hao wapinzani, unaona ni watu fulani ambao wameamua kujivuruga na kuendelea kuvurugana, ila mi ninavyojua ni mtego tu ambao umetegwa, si kwamba hilo jambo limekaa kibahati mbaya. Na kiukweli kuna mashaka makubwa sana, kuna mashaka makubwa sana kati ya hawa wa viongozi wakuu wa chama cha upinzani, ni kwa sababu unaona, kwa sababu kuna fununu fununu ambazo zinasemwa, mmojawapo huenda akawa amelamba asali ili kuhakikisha anauza niseme anauza kwamba anawauza wenzie, nitumie lugha hiyo kwamba anawauza wenzie, kwamba yeye amelamba asali, maisha yanaendelea kuwa safi, alafu huku wanaendelea kupiga kelele, oh, upinzani upinzani, ikiwa wao wanajua tu kabisa hapa upinzani ni hamna kitu, yaani wao wenyewe wanajua hamna kitu, na ndio maana unaona, kwa sababu wanajua hamna kitu, wameamua kwamba sasa ngazi ya urais ni ngazi ambayo hatuiwezi na hatutaiweza. Kwa hiyo acha sisi tugombanie uwenyekiti. Tukigombania huu uwenyekiti, ili atakayetaka kwenda kuwa rais akadondokee huko. Sasa aliye madarakani kwenye hiyo ngazi ya uwenyekiti hataki kuachia, kwa sababu anajua akiachia akasema akagombea urais, anajua hapa ndo kwisha mimi ndo pa kudondokea. Na aliyekuwa anayetaka kuingia kwenye hiyo nafasi, na yeye anapambana aingie kwenye hiyo nafasi, kwa sababu anajua nje na hapa nafasi hii sitaiweza, yani nafasi nyingine nje na hii wenyekiti sitaiweza. Kwa hiyo kinachoendelea ni wao kuendelea kupambania hiyo nafasi, lakini nataka nikwambie kwamba Biblia inasema kwamba wenye tamaa ya mali huondoa uhai wao.